Mwanangu kambi mbovu mimi sijai kuona. Kambi mbovu, yani sijui huko ndani kupoje.
Watu wameenda huko.
Umeona
Abu bwana bonge la
Kumechangamka, kumeanza kuchangamka, unavyoona kumeanza kuchangamka.
Umependeza.
Mwanangu bwana
Hatari.
Ndio kama mkota getini hapo.
Usafiri baba, usafiri. Mbovu sana mwanangu.
Huyo si ni bwana. Oya mwanangu.
Nimefika.
Wewe acha mwanangu. Sema nini? Ah, iko kipindi chako mwanangu, acha hoi yule.
Jamani, hebu ingizeni vitu ndani maana mnaonekana mmechoka sana.
Hii director, ndo kwanza tumefika, hata tujapumzika.
Nani? Choga.
Naam.
Ingizeni vitu ndani alafu mwaite na wengine tufanye kikao.
Haya, sawa.
Niondoke mimi. Kwamba sio
Justin, Laika, Dozi, John huku mnaitwa.
Habari zenu?
Nzuri.
Poleni sana kwa safari.
Asante.
Bila kupoteza muda, mimi niliopo hapa mbele yenu najulikana kwa jina la Gasabo, lakini wengi wamezoea kuniita kama Director Master. Na mimi ndiye nitakayekuwa director katika project yetu hii tunayotarajia kuianza kesho majira ya asubuhi na mapema, kama Mungu atatujalia uhai na uzima. Sasa tumewahi kuja jioni hii kwa lengo la kupata muda mzuri wa kupitia zile script zetu. Najua kila mmoja anajua uhusika wake kwenye tamthilia yetu ambayo tunatarajia kuianza kesho ya Penzi la Mateso, ambayo mhusika wetu mkuu ni Raika pamoja na Chabwi. Sasa basi, nina mambo ambayo natamani sana tuyazingatie. Moja, upendo, amani, mshikamano, ushirikiano, ili tuweze kukamilisha projekti yetu hii kwa nguvu moja. Lakini jambo la pili na la msingi kabisa la kuzingatia Nidhamu. Nidhamu ni kitu cha msingi. Sisi kama wasanii tunapaswa kuwa na nidhamu. Tumekabidhiwa nyumba na vyote ambavyo tutakutana navyo katika nyumba hii. Sasa tuondoke tukiviacha kama tulivyovikuta, ili kesho na kesho kutwa tuwe katika maelezo mazuri. Tumeelewana?
Ndio.
We Wa.
Wa. We.
Na pengine nikaribishe maswali machache kabla ya kumkaribisha producer wetu Madam Mamizo. Kuna mtu yeyote ana swali, maoni, ushauri, pendekezo? Yes, Merifati.
Anko, tuliniambia nikifanya vizuri utanipa zawadi.
Kabisa, yani kabisa. Kama utafanya vizuri na kuahidi nitakupa zawadi hili. Sawa Merifati?
Sawa.
Sawa. Sasa haya, kuna mwingine mwenye swali, maoni, ushauri, pendekezo yoyote? Hakuna. Haya, sawa. Sasa naomba nimkaribishe producer wetu Madam Mamizo. Naomba tumpigie makofi kidogo anapokuja.
Wewe kiongozi wako muone? Mbona endelea na shughuli zako tu?
Asante director.
Oya wewe vipi babu? Kwani imekuwaje tunakuja na vizee humu tunafuatilia fuatiliana jamani, inakuwaje?
Hayo ndio maswala yanatoka kuzungumzwa sasa hivi.
Habari zenu?
Wewe unaendelea na habari tu.
Habari zenu? Nzuri. Poleni na safari. Asante.
Asante.
Nafikiri wengi wenu humu mnanifahamu. Mimi kwa jina halisi naitwa Saumu Mcharo, ila nafahamika zaidi kwa jina la Madam Mamizo. Mimi ndo nitakuwa kiongozi mkuu wa hii project. Mengi ameshaongea director, lakini mimi nitaongezea kidogo hapo. Jamani, naomba tufanye kile kilichotuleta. Kingine, upendo ni nguzo muhimu sana kwenye jambo lolote lile. Tukiwa na upendo, kutakuwa na kuhurumiana ndani yake. Tukihurumiana, maana yake tutafika tunapohitaji kufika. Kingine, nidhamu ni nguzo muhimu sana. Kama hivi tupo na wazee wetu hapa, akiwemo ndugu yetu Mjomba Twaha na wengine ambao bado hawajawasili kambini. Hivyo basi lazima tutambue uwepo wao. Na swala la nidhamu nitaliacha mikononi mwa Ndozi. Yeye ndo ambaye atasimamia kuanzia sasa hivi mpaka tutakapomaliza projekti yetu, mpaka tutakapovunja kambi. Jukumu hilo tunaliacha mikononi mwake. Kwa hiyo ni wajibu wetu kumsikiliza yeye bila ya kujali kama ametuzidi umri ama vinginevyo. Sawa jamani?
Ndio madam.
Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru, niwatakie utekelezaji mwema wa jukumu ambalo liko mbele yetu. Asanteni sana.